Karibuni tena Swahili Coderz. Kwa leo tutakuwa tunaiangalia something totally different. Tutakuwa tunaiangalia contacts. Hapa tulikuwa tunafanya blog, lakini imekuwa very monotonous kuirudia blogs every time. Although kuna vitu zingine nyingi ambayo blog tutakuja tuiangalie baadaye. Kwa leo tutakuwa tunaiangalia contact ili tu break hiyo monotony kiasi ya blog part. So leo tutaangalia contact bila kupoteza wakati. Labda kuna message unafaa kuitumia the person who is running this website about Safari Nairobi. Atakuwa na contact form hapa, unafaa kuifill your information and then una send a message and then you will get a reply back kama ataweza kukureply. Kwa hivyo wacha tuiangalie. The very first thing ambayo unafanya ni kwenda kwa your Django, alafu unaenda huku kwa settings. So kwa leo tutakuwa tunacheza tu hapa kwa setting, views, contact na styling kiasi. So mahali pa kwanza ni kuanza na settings, na kitu ya kwanza ni kuiweka this setting: email backend, email backend, email host, email port, email host user, and then email host password, and then kuna email use TLS, alafu kuna email use SSL. Hiyo itakuwa inahitaji wakati utakuwa unaitumia email use TLS, au utakuwa inahitaji, hii itakuwa ni false anyway, but hatakuwa tunahitaji is SSL. So utaiweka ikuwe common, but for your own learning ndo nimeiweka hapa. Kitu ya kwanza huku itakuwa ni use TLS itakuwa ni true, hiyo itakuwa true. And then password, tutakuja kuiangalia jinsi ya kuweka password kutumia wakati utakuwa unafanya production. Hapa ni kwa learning purposes only, wakati bado unaitumia internally kwa your website hapa kwa local environment. But wakati utakuwa unaifanyia production, lazima utakuwa unaitumia env ili utakuwa unaitumia git ignore na kuificha password yako na email. Nitakuonyesha kwa part 2 of this video. Part 1 ni hivi tutakuwa inafanya kwa local environment. So let's just say this is my password, and then nitakuwa naitumia Gmail, mosekwam@gmail.com. So mosekwam@gmail.com, and then hapa nitakuwa natumia port 587. Hii ni string again, smtp smtp.gmail.com like that. And then hii ni another string, but tutakuwa naitumia django.co.mail.mail.backend backend.console. Tutakuwa tunaifanya testing kwanza, tuiangalie kwa console yetu. That's why tunaitumia hii the small letters backend backend like that. So lazima uangalie, umake sure kwamba spelling yote iko right. So email backend, email host, email port, email host user, email host password, email use TLS kwa true. So ni django.co.mail.backends.console. Hii tutaiangalia kwa console yetu hapa, information ambayo tuna hiyo email ambayo utakuwa unaituma. Okay, the next thing ni kwenda huku kwa contact na tu design contact yetu. So kitu ya kwanza tutatumia ni form, na hiyo form tutakuwa tunaipata through post like that. So Utakuwa unaitumia SRF token ili kuisaidia kwa security purpose. Hii ni Django provided ili inakusaidia kuiprevent hackers and anything ama cross-site request, inaitwa cross-site request forgery token. So the next thing ni kuitumia label. Utaitumia label, niseme huku inaitwa username, and then nitaitumia input type ya text like that, na nitaita user name, huku niweke break, then nitumie another label inaitwa email, input type email like that, email, niweke break, alafu niweke tena label, nisonge huku nitaita subject, input type text, kuna input type text, huku nitaita subject, email username, email subject, and then ya mwisho ni and last one itakuwa ni label, nitaita huku message, and I will use text area, name, message, all like that, and then nitatumia button, submit button, button, submit, submit, like that. Yes. Now kuja kuiangalia, kuna vitu ambayo tunahitaji kwa hii form yetu. Kwa hii form tunahitaji kuwa required ya kwamba uta move forward before we fill this information. Kuna vitu kama vile placeholder, but because tunaitumia label, hautakuwa unaitumia hii, utakuwa unahitaji placeholder juu tuko tuna, so itaitwa username for instance. So hautakuwa unahitaji hiyo. So kurudi huku, fill information required. So email is required and subject is required, text area, and then placeholder. Hapa tutasema type your message. Ukija kuiangalia your form, come and check your form what you have so far. Run server. So your server is running here at port 8000. Kuja kuiangalia your form, what you have, this is what you have. So tuifanye a bit of styling. Tukuje huku tuifanye styling so ili ionekane vizuri. Kuja ichukua hii contact, rudi huku, make sure umeicopy hiyo venye iko, then paste, alafu kuja ufanye your styling yako. So kitu ya kwanza nitaitumia ni margin, margin 100 px, tumie small letters px auto, iweke in the middle, and then nitumie width of maybe 60%, width of 60%, alafu the minimum min height, let's say min height of like that, min height of that, and alafu nitumie kitu ka border. Hii itategemea your style, hii ni kitu ambayo wewe mwenyewe utakuwa una style venye unahitaji. Hakuna restriction of lazima ikuwe na this specific style of styling. Wewe mwenyewe uta choose how you want to style it. Kuna so many variety, so your ability of CSS ndio ita determine venye form yako itakuwa Recentered. So 10 px RGB, yeah, 0 0 0.5, pia ikuwe 0. Yes, so hii itakuwa hivyo, alafu nitumie display, maybe display grid place item, niweke place item to the center, alafu niseme padding, maybe padding of 20 px like that. Nikuja tena niseme contact and then form, that part of form now, niseme display grid, display grid, niseme display grid and then nipatie gap of 5 px, gap of 5 px, niseme width nipatie 100%, alafu niseme min in au max width in case unaitumia different screen sizes itakuwa 500 is exceed 500 px in case unaitumia very big screen. Contact, tuendelee na hiyo styling, contact dot form input na pia contact form and then text area. So hii ni styling ya both this part, umeiona input na hii text area yako venye unaiona hivyo, hiyo ndio unafaa kuistyle saizi. Hiyo nitaitumia width of about 100% the same way, ishike ile width nilikupatia on the beginning here, so ikuwa inafika tu exactly inakuwa 100% ya hiyo ambayo nilikuwa nimeshakupatia. So and then padding na accept padding ambayo itakuwa nje. So border, tuseme border radius nipatie 10 px, and then kitu kingine ni nini? Border and then 1 px solid, nipatie another grayish color, and then nipatie font size maybe 18 px. So nikitoka hapo nakuja kuistyle this one alone. Hiyo ilikuwa ni styling ya hizo zote, input na text area, and this one alone nitaipatia min height of about 30 VH like that. Resize nipatie maybe 40. So ukija kuiangalia your form, kuiangalia form yako, so this is what you have so far. Utaweza kuja kui style this button the way you want. Maybe nikirudi huku ni style button, seme contact dot form dot button height min say 30 px, background color nipatie labda hivyo. So utaiona, yeah, that's your button venye inakaa so far. So but those are not our colors. So our color kulingana na blog yenyewe ni greenish color, so ni kitu color ya green hivi. So acha tuitumie hii juu blog yenyewe ni color ya green, so hiyo sio mbaya, ina match kiasi. Na pia unaweza ifanya ikuwe kubwa, unaweza ifanya ikuwe 40, yeah, juu ni button. So submit.
So that's your button. Kwa sasa nikiweka any information, Moses, Gmail, Safari, hello, nothing happens. Unaona, nothing happen kwa hii form. Juu at the moment sasa hii style button inakuwa fupi kidogo, ikue iache kufika mwisho kutoka mwisho. Yeah. Width button tuseme ni 50%. Iwache kuwe refu hivyo. Margin auto. Yes, so hapo ndio imekuwa kuwa fupi kiasi. Unaweza iweka ikuwe labda 30% hivyo. Unaweza ipatia pia padding, border radius of 10 px. So button ionekane vizuri. So that's your button now. So saizi hii button haina wacha tuipatie color ndio ionekane vizuri. Color the white, and then font size tuipatie 20 px. So tumesema ukiclick nothing happens. So tunafaa kuifanya hiyo functionality ya form yenyewe. So rudi huku kwa view, enda kwa view, now kurudi kwa VS Code and then uende kwa view. Tunafaa kuimport settings. Tuna import these settings, these things here ambayo tume create, tunafaa sasa kuimport iende huku. Alafu unasema from Django, from django.co.mail import send mail. Alafu kitu nyingine tunasema from Django, django.contrib import messages. Hii ni messages ambayo inaweza kutuambia your message has been sent successfully. Unaambia client hivyo wakati anatuma hiyo message yake, inamwambia your message has been sent successfully. So kuja if request what method, lazima ufanye uangalie spelling vizuri. Method equal post. So username equal to request, na hiyo sio equal to, hiyo tu ni kuassign. So wakati nasema equal to, simaanishi equal to anything. Equal to sign ni hii, this is equals, but this is assigning. For Python this is just assigning, but this one is equal to. All right, username. So tuendelee, create 4 hivyo, tunaenda speed kiasi. The next one ilikuwa ni email. Yeah, email. And then next one ilikuwa ni subject. Subject, spelling, subject, next spelling iko sawa. And then the last one ilikuwa ni email, not email, sorry, ni message. So kulikuwa kuna username, email, subject, message, just like this one here. Username, kuna username, kuna email, subject na message. Na zote ziko kwa name, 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 name. So everything is okay there. Kuja unaiangalia kwamba username, email, subject, message. So kuja full message, full message, tumia f string, sema message, Message from username, utaitumia username hapo. Sema message from email, tumia email, and then message, the message itself. So ni nini ulikuwa unataka kutuma? Send mail, subject, full message in that order, and then setting dot, kuja huku chukue email user, message inatoka kwa huyu this person, and then email list, labda kuna watu kadhaa ambao uko na two emails, ya kazi na yako personal, so utaitumia hivyo. Gmail equal string, make sure equal string like that, at Yahoo like that, and then fail silently, fail silently equal to false, false. Kisha maliza hivyo, kuja useme messages success. Hizo lazima uweke, but kama unahitaji kuambia client ya kwamba message yake imekuwa successfully sent, your message has been successfully sent. So itakuwa inapia hapo, sio hapo, lakini utaiona mahali nitakuwekea mahali itakuwa inapia huku. So sema if messages, so tumia if shortcut messages, if messages for message in messages, yes, like that. Then utakuwa na message yako hapo, ndio utaiweka hiyo message like that. Yes, itakuwa inapia pale, itapia hapa message ikiwa sent successfully, so itapia hapa. Now wacha tuitume message to our form, now iko sawa. Let's send a message and then we see. So let's go back kwa form, tuitume, tuiandike Moses and then subject Safari, hello, I would like to find out the best time to travel to East Africa, and submit. Your message has been sent, has been successfully sent. Umeona hapo message imeappear hapa na hii imetuma successfully. Perfect. So hivyo ndo unafanya, ina message yako inatumwa successfully, and then utaiona hapa kwa console. Ukirudi huku kwa console utaiona, that's what tukawa tunaitumia e-settings hapa kwa console, tukaitumia ndio hii inaappear hapa. So this is just to appear on console. Lakini sasa ukitaka kuisend your message yako through email, lazima hizi na production. Part 2 tulisema tutaiona jinsi unaitumia hii kwa production, na part 3 ni kuitumia official email rather than kuangalia kwa console. So part 2, rudi huku kwa requirement, make sure uko na EP na python.env install. Kama ipo install, kuja install.
If it's not installed, make sure umeinstall pip install python .env. So yangu itakuwa installed juu already nimekuwa installed, it's already installed, so utaiona hapo it's already installed. So mimi yangu iko already installed, so itakuwa inahitaji anything. So wewe utainstall hivyo, and then kuja to the same level here as manage.py, create a file and name it .env like that, and then go to your settings, chukua this information hivyo, chukua hiyo information, kuja urudi huku, and then we paste there. Then rudi kwa setting. Hapa kwa setting nataka import from, sorry, useme from .env import load env like that, and then import os like that, and then make sure you may load here, load your env like that. Then kuja rudi huku, toa hiyo na utoe hii. So utarudi huku na useme os.get env, and then kuja hii, chukua hii hivi na we paste, close this one, enda kwa setting na we paste hapo. Rudi huku pia, chukua hii, rudi hii, useme os.get. So hii ni kuisecure your information wakati wa production, ili watu wasikuwe wanaiona password yako na everything. So this one is already secure. So wakati una send your project to production, hata wakati unaitumia hapa within local environment, lazima ukuwa unaitumia best practice, ukuwa unaitumia .env, and then utaka una push kwa GitHub unaitumia git ignore. So itakuwa ina ignore this information, haitakuwa submitted, haitakuwa part of ile information, itakuwa part of project yako ambayo inakuwa submitted to production. So ukija huku tu run server, tutaiona, tuiangalie, turudi huku tuione. So versus Gmail, hello, how much it costs for two people for safari. So itakuja tuitoe hii settings ili iwe inapia only wakati wa submission. Saizi inapia tu hivyo randomly hapo. So yeah, so hello, how much it costs, hiyo imekuwa submitted, unaiona hapa. So wacha tuitumie official email. So nataka we copy this information exactly venye iko. These are the exactly how utakuwa unaitumia wakati unaweka settings zako. The very first thing ni kuenda kwa Google, enda kwa Google security package page and then open this link, open this link, and then utafanya two verification, utafanya two step verification, two step verification using this. Ukishafanya two step verification utapatiwa this link. Ukicopy this link uende kwa your Google. Mimi nimeshaifanya hizo verification zote, so kazi yangu tu ni kuenda huku niweke my password. Nikiweka my password, Like that. So I will just put my password and then I will do the verification. Venye unaiona hivyo, itanipatia this information, and then we'll have to say I type this information hapo venye iko, Django lesson 1, and then I will create, and then I will copy this information, hii password ambayo umepatiwa. Kisha copy your password, rudi kwa env yako, rudi kwa env and then pass hiyo password ambayo umepatiwa hapo. Make sure haina hiyo spacing, toa spacing. Kisha itoa spacing, rudi, this is done, hatuhitaji hiyo anymore. So rudi huku kwa project and then make sure umeirun tena, and then let's put the information. Say Kwam at who subject safari to Kenya. Hello, hello. I would like to find out about safari to Serengeti. Geti. So nikisubmit, email imekuwa submitted. Oh, bado kuna kitu ambayo sijaifanya. Kuja uiangalie hapa, imerudi huku kwa console yetu, kwa console juu bado sijai change. Imerudi kuangalia, utaiona kwa console huku, bado sijai change hii. So lazima ukishaitumia hiyo, lazima ukuje uchange SMTP. So itakuwa exactly kwa email yako. So rudi huku Yahoo, safari to Serengeti, Tanzania. Type your message there and then send. So imekuwa sent. Rudi kwa Yahoo yako, ukienda kwa Yahoo email utaiona. Let me log in quickly ili tuone kama our email imekuwa sent now. Yep. So yeah, so ndio imekuwa sent to Serengeti. Yeah, I would like to find out about safari to Serengeti. So this one, this is how you send it. Now imeenda pia kwa Gmail. So the two kulingana na venye how many emails ulieka. So kama ulieka mbili huku kwa setting yako kwa en, kwa view. So ukija huku kwa view, umeona kuna Yahoo, kuna Gmail. Depend how many emails umeiweka. So tukija confirm mara ya mwisho, seme Ekwam Yahoo safari to Kenya. Say I would like information about your tour package to Kenya. Send.
Imekuwa sent successfully. Kirudi huku refresh, umeona, rudi huku kwa email refresh, utaiona ndio hiyo Safari to Kenya and ndio imepata. So mtu akienda huko kwa Google yako na iangalia information anaitype and then ana send successful. Tutakuja tuiangalie jinsi ya kuitoa hii ili iweke automatic, iwe ina appear ikitoka iki appear automatic.